Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya nchini Misri ambao tumetoka kuutazama ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya AL AHLY dhidi ya PYRAMIDS, ambapo mchezo huu kwa upande mwingine ni mchezo mkubwa sana kwa pale nchini Misri kwa sababu vilabu hivi viwili ndivyo ambavyo vinachuana kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya pale nchini Misri kwa msimu wa mwaka 2024 2023, kwa sababu ligi kuu ya nchini Misri bado haijaweza kuisha. Fahamu mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya AL AHLY kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya PYRAMIDS, lakini mwamba Fiston Kalala Mayele ameweza kuweka rekodi safi, mchezaji huyu ambaye kwa upande mwingine kwa sasa ndiye mfungaji bora katika ligi kuu ya pale nchini Misri. Fahamu goli la kwanza liliweza kupatikana katika dakika 17. Bao hili lilikuwa ni bao la AL AHLY ambapo Essam Abuali aliweza kuitanguliza klabu ya soka ya AL AHLY, lakini dakika 25 mwamba Fiston Kalala Mayele akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya PYRAMIDS, na mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika timu hizi zilikuwa zimetoshana nguvu ya sare ya bao 1-1, lakini katika kipindi cha pili dakika ya 51 Ahmed Sami mchezaji wa PYRAMIDS akaweza kuiandikia klabu ya soka ya PYRAMIDS bao la pili, lakini dakika 63 klabu ya soka ya AL AHLY waliweza kupata mkwaju wa penati, ambapo penati hiyo ukiangalia ni penati ambayo ilikuwa na utata mkubwa sana kwa sababu mchezaji wa AL AHLY hakuweza kukatwa ndani ya box, lakini ndio hivyo referee ameweza kuwabeba AL AHLY na kuweza kuwapa penati, na penati ikapigwa na mfungaji wa bao la kwanza Wessam Abou Ali na kuweza kuisawazishia klabu ya soka ya AL AHLY. Lakini dakika 86 Mohamed Magdi Afsha akaweza kuiandikia klabu ya soka ya AL AHLY bao la tatu, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi AL AHLY wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya PYRAMIDS, ambapo kwa upande mwingine mechi ilikuwa ni muhimu sana kwa PYRAMIDS kuweza kupata ushindi kwa sababu ukiangalia kwa sasa mechi ambazo wamecheza katika msimamo ni mechi 28 wakiwa na alama 68 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC, lakini AL AHLY yupo katika nafasi ya pili akiwa amecheza michezo 24 ameweza kupata pointi 60. Kwa hiyo tunaona PYRAMIDS yupo kileleni kwa sababu ya idadi kubwa ya michezo, lakini kama PYRAMIDS akishinda mechi zake zote hizo atamzidi AL AHLY pointi 4. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine PYRAMIDS walikuwa wanahitaji kupata ushindi zikiwa zimesalia mechi 6 kabla ya ligi kuu ya pale nchini Misri kumalizika. Lakini mwamba Fiston Kalala Mayele ndiye top scorer, tukisema top scorer ndiye kinara katika ile orodha ya wafungaji wa ligi kuu ya pale Misri akiwa amefunga mabao 14 katika mechi zake 23 ambazo ameweza kucheza akiwa na jezi ya PYRAMIDS, na anayemfuatia katika ile orodha ya wafungaji basi kwa upande mwingine ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine anafahamika kwa jina la Hossam Ashfari mwenye mabao 12, lakini ndio hivyo Mayele yeye ana mabao 14 akiwa ndio kinara katika ile orodha katika mabao kunako ligi kuu ya nchini Misri. Tuambie eneo la comment kwa upande wako kwa hiki ambacho anakifanya Mayele, nini maoni? Like video yetu kama unafurahishwa na mfululizo wa matukio ambayo anafanya Mayele ya kufunga mabao kila kukicha katika ligi kuu ya nchini Misri.